Cha kwanza, kuchangamka ama kufurahi ni mfumo wa Mungu aliyokuwa nao tangu mwanzo, hata kabla hajaumba mbingu na nchi. Aliona kuna jambo lipo linaloweza kumfurahisha, akaamua kwanza kulitengenezea mazingira ya uumbaji ili kusudi atakapoangalia awe na furaha nacho alichokiumba. Alafu ndani ya uumbaji aliweka pia hicho alichokiumba nacho kiwe na muda wa kuchangamka na kufurahi. Maandiko kuna sehemu yanaongea, yanasema hivi: kuna saa Yesu aliwaambia wanafunzi wake wavuke mpaka ng'ambo, alafu akawataka wamtangulie. Walipofika katikati ya bahari wakaona mtu anakuja kama kivuli. Maandiko yanasema wale mitume wakaanza kusikia hofu. Yesu akasema, ni mimi, changamkeni. Yaani wasiwe na hali ya hofu, wasiwe na hali ya unyonge, bali wachangamke kwa sababu ni yeye mwenyewe. Ingawa wakati anasema hivyo walikuwa hawajamuona waziwazi kama walivyomuona siku zile. Kwa wakawa na hofu, yamkini wamevamiwa na roho chafu, lakini akasema ni mimi mwenyewe, changamkeni. Sasa Mungu alipokuwa anaumba, alikuwa anatarajia kila alichokiumba kifananie na vile alivyokuwa anaumba katika kufurahi kwake. Kwa hiyo hakuumba tu mwanadamu ndo awe na furaha, hata wanyama na viumbe vingine vyote vimepewa kuwa na muda wa kuchangamuka na kufurahi. Kwa makusudi gani? Kwa sababu katika kufurahi na kuchangamka kuna vitu kwa mwanadamu ama kwa kiumbe kinaanza kujitengeneza kitakachosababisha muonekano wa baraka yake uwe ni muonekano uliokomaa. Nimekuwa nikisikia, sijawahi kuona. Nimekuwa nikisikia mama mjamzito saa ikimfikia ya kuzaa na akizaa kale katoto kama akajachangamka, nasikia wale wanaozalisha wanaanza kukatafutia kukachangamsha, walau kakichangamka kaanze kuumba vitu ndani ya mwili wake, si ndivyo? Hivyo wanafanyaje? Wanamtikisa, eh? Eh? Hakuna walioenda leba humu? Eh? Wanakapiga kwa makusudi gani? Achangamke, sio alie, achangamke, afungue milango ya ndani, aanze kuona badiliko jipya ndani yake. Asipochangamka, sijui wanafanyaje, anakuwa hana ufahamu wa kumtosha, anakuwa yupo yupo, lakini hayupo katika wanadamu walio kamilifu. Manake huyo hata furaha yake inakuwa na mashaka. Haleluya. Ndio maana kakishakamilika hapo, kakanyonya, kanaanza kuangalia juu, hata kama akaoni vizuri huko kanacheka, si ndio? Unasema anacheka na nani? Kwa sababu pale Mungu anaendelea kumfanyia uumbaji na kusababisha baraka zake ziendelee kuwapo. Yanawaingia. Yanawaingia. Sasa wewe pamoja na kwamba umekuwa, bado unahitaji kuwa na furaha na changamko ili uzidi kutengeneza baraka zako mpaka za uzeeni. Kwani nimesemaje? Huzuni ikikaa ndani ya mtu hata uso wake ukunjamana. Bali changamko likikaa ndani ya moyo wa mtu hata uso wake uchanua. Kwa Mungu aliamua kutengeneza kitu kama hicho kumsaidia mwanadamu aishi. Kuna watu wengine wanasema katika utafiti wao, mtu akikaa na huzuni mwingi na uchungu ndani ya mwili wake kunaota madonda matumbo, na anakuwa na kichwa kinamuuma, si ndivyo? Kwa sababu ya kutokuwa na furaha. Na najua mara nyingi furaha inaweza kaondoka kwa sababu ulitegemea kitu kutoka kwa mtu akufurahishe ndio furahi. Kumbe furaha ni ya mtu, kila mmoja anatakiwa furahi kulingana na kwamba Mungu alimfanya awepo kwenye uso wa nchi, aone mambo yote mazuri na mabaya. Lakini katika mazuri ndiyo fungu lililopewa mtu achague akaishi. Lililo baya Mungu amesema liache. Amen. Na ndio maana unaweza ukakuta magonjwa mengine yanatokana na kwamba mtu huyo alianza kuyafuatilia mabaya na kuyachunguza, akaanza kuyaishi kwa kusema nimeumizwa, nimeumia, nimedhulumiwa, nimetapeliwa. Wakati vitu vyote vya kuumizwa havimo katika mfumo wa maisha aliyobarikiwa nayo. Ni mambo ambayo anayakuta kwa kuona, kwa kusikia ama kwa kuzungumza. Lakini furaha ni kitu ambacho Mungu amempangia mtu ndani kuwamo. Na ndio maana uwezo kumfanya mtu acheke vile unavyotaka kucheka wewe, atacheka kulingana na vile ambavyo anasikia kucheka ndani ya moyo wake. Amen. Hata kutabasamu, ukisema mmoja tabasamu, hamwezi mkafanana, kwa sababu tabasamu ya mtu ni ndani ya moyo kunavyosikia vile unakofunguka. Ni ibada ile. Kwa sababu unapozidi kufurahi kuna nguvu unaanza kuziona za Mungu ndani ya maisha yako. Alafu utakuwa kile unachokifanya lazima kifanikiwe.